Tuhifadhi hai, tutaishi. Wakituua tutakufa tu. Pote la kwangwani. Yaani waligundua, unajua ukisoma, yaani waligundua kwamba hapa ndugu zanguni hatuna msaada ambaye tutakaosubiri mahala popote. Ndugu zetu ambao walikuwa wanatuletea msaada hawaruhusiwi kutembea na wamewekwa ndani karantini, hawatoki mle ndani. Sisi tukienda kukaa hapa na bado tuko hai tutakufa. Kwa hiyo kufanya nini? Tujiongeze. Haleluya! Wakajiongeza kwa akili zao wote wanne, twendeni tukawatembelee jeshi la Washami huko huko, wakituweka hai sawa, wakituua tutakufa tu Bwana. Haleluya! Unajiripua huko ni kujiripua, sio rele mama hivi kimama mama hivi, hakuna. Lazima ujiripue ndio mambo yaani. Jambo lingine, mambo yatakayokusaidia, mambo yatakayokusaidia ili ujiripue, mambo yatakayokusaidia ili ujiripue, mambo yatakayokusaidia ili ujiripue. Yapo mambo kadhaa hapa, yapo mambo kama manne. Jambo la kwanza, lione tatizo. Jambo la kwanza, lione tatizo ulilo nalo. Ona tatizo ulilo nalo ni tatizo lako ni lipi? Jaribu lako ulilo nalo ni lipi? Hawa tunaona kwamba wenyewe waliona tatizo ambaye tatizo lao lilikuwa ni ukoma. Wakoma waliona tatizo kuwa ni njaa. Waliliona tatizo kwenye ile sura ya 7 mstari wa kwanza pale mpaka wa pili. Tatizo liliona kwamba tatizo lao lilikuwa ni njaa. Njaa ndio ilikuwa tatizo. Njaa ndio ilikuwa sababishi. Kwa hiyo baada ya kuona tatizo ndipo wakafanya maamuzi ya kujiripua kwamba hapa hakuna namna, hapa lazima tujiripue, twende huko huko mbele. Lakini wewe mshirika wa Kibada New City, wewe mtu wa Mungu ulioko hapa, ukiliona tatizo na wewe pia utajiripua, utakwenda. Ukiona tatizo hutakaa hivyo hivyo. Ukiona tatizo hutabaki hivyo hivyo, utatafuta namna yoyote, gharama yoyote utatumia ili uweze kuona na ufanikishe jambo lako ambayo ulikuwa unahitaji kufanikisha. Lakini jambo la pili ni kujikubali. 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 Kujikubali au jikubali. Hawa wakoma walijikubali wenyewe kwamba sisi tumejikubali hapo tulivyo, sisi ni wakoma. Tumejikubali hivi tulivyo, sisi ndio hivyo maisha yetu, hatuna namna, sisi ni wakoma. Yaani walijikubali, yaani the way walivyokaa, wenyewe walijikubali. Na wewe pia ukijikubali hivyo ulivyo, nataka nikwambie mambo yako yatabadilika. Ukijikubali hivyo ulivyo, unajua kuna mtu, kuna kabila huwa zinajikataa kabila lao, wanajikataa wenyewe. Yaani mtu anajikataa kabila lake, akienda mahali ambapo watu wameelimika, watu ni wasomi, watu wa, yani hivyo, yani wakiona wako matawi ya juu huko, na yeye anajifanya kuwa matawi ya juu. Yaani mtu kama amejiona na yeye yaani ukiona watu kuna namna fulani hivi wako, na yeye anajiingiza huko huko. Hata ndugu yake akija kumsalimia anamwambia no, usiongee na mimi hivyo, unajua nini? Yaani wewe hujajikubali bado. Kujikubali ni ile ujikubali, mimi ni Masai, mimi ni Mbalabaigi. Na wakati mwingine sisi tumepata mpenyo mdogo tu wa kusoma, ila sisi huwa hata kusomeshwa ni changamoto. Kwani shida iko wapi? Bwana Mungu tunaelewa vizuri. Jikubali hivyo ulivyo. Yaani hivyo ulivyo, jikubali. Una makengeza, kichwa kikubwa, kichwa kina kichoko, hivyo hivyo na kichwa chako. Kwani kuna mtu anatengeneza kichwa cha mtu? Aka, kama Mungu kaniweka hivi, mimi ni mweusi, najikubali na weusi wangu. Haleluya. Ninatamba na weusi wangu. Yaani najikubali vile nilivyo. Mimi ni mfupi. Kama kwenye nyumba yangu mimi ni mfupi peke yangu, sawa. Mimi ni mfupi ndivyo, si ndivyo nilivyoumbwa? Hasa nichukue mti nijirefushe? Hapana. Yaani hivyo hivyo ulivyo, wewe jikubali, songa mbele. Madam una Yesu ndani mwako, na Yesu anaishi, na Yesu anakaa, kinachotakiwa ni kusonga mbele. Endelea na maisha yako. Haleluya. Nenda na maisha yako Bwana. Usiangalie mtu akusifie, usikubali sifa za mtu. Haleluya. Jisifie Ni raha. Ukijua kwa Yesu ni raha, ni raha kweli. Mimi nilikuwa mweusi hivi hivi. Nashangaa sasa hivi Dar es Salaam nakuwa mweupe. Hivi mwanzo mimi ni mweupe. Wakisema weupe watoke na mimi natoka. Ndio. Mchungaji shahidi, wakati ananioa nilikuwa hakuna mweusi humu ndani. Nikasema sasa hivi nabadilika na kuwa mweupe jamani, imekuwaje? Na mafuta yangu ya kawaida kabisa, hata yani ya kawaida, na tunapaka wote na yeye. Lakini sasa hivi ni mweupe mwenzenu. Dar es Salaam nilikuwa mweupe, ila nilikuwa mweusi tu. Lakini weusi wangu nilijikubali hivyo hivyo kwamba mimi ni mweusi, maadamu na Yesu, maadamu nimeokoka, mimi nasonga mbele. Haleluya. Ninasonga mbele na weusi wangu, ninasonga mbele na weupe wangu, nasonga mbele na ufupi wangu na mdogo mdogo. Haleluya. Unajua nini? Wakati mimi nilichelewa kidogo kuingia shuleni, japo shule nilijipeleka mwenyewe. Maana nilikuwa na akili ya utu uzima. Nilijipeleka mwenyewe kwa sababu wakati ule ulikuwa unaweka kidole kinafika huku. Sasa mimi nilikuwa kidole hakigusi hapa. Wenzangu wanakwenda wanamaliza, mimi kidole hakigusi hapa. Nikasema kidole hakigusi, mimi naondoka. Nenda zangu shule. Sasa kwa hatua hiyo wengine nakwambia, ishi mbona umekaa kibilikimo? No, kibilikimo, kibilikirikiri sawa, lakini na mimi nachojua Mungu ameniumba mwenyewe, hakuna mwanadamu aliyeniumba. Ninaendelea na safari zangu, naendelea maisha yangu, Yesu wangu akiwa moyoni. Haleluya. Kifua mbele, Yesu moyoni. Haleluya, asante Yesu. Yaani Yesu ni mzuri sana, haijalishi uko wa aina gani bwana wewe. Wewe jikubali tu hivyo hivyo ulivyo. Nakwambia wewe ukijikubali, hawa wakoma walivyojikubali, wao waliendelea na maisha yao, na hata huko mbele ukisoma sura nzima utakuta kilichoamuliwa pale kilifanikiwa kwa sababu walijikubali. Haleluya, watu wa Mungu. Jambo la tatu ambao hawa wakoma hawa mambo ya kukusaidia. Jambo la tatu, jiamini. Jiamini, jiamini. Jiamini. Wakoma walijiamini. Walijiamini. Yaani unajua ile kujiamini kwamba mimi hapa Bwana hivi hivi nilivyo, hivi hivi hivyo nilivyo, mimi ndio niko hivi. Unajipangilia mambo yako kwamba afu watu wanakwambia na wewe ndio. Yaani mimi ndio niko hivi unavyoniona, mambo yangu huwa anyway. Ngoja mtolee mfano mzee kiongozi wangu, mwenyekiti wetu wa WWK. Kwa hapa ndaweka mwenyekiti wa WWK. Mwenyekiti wangu WWK anasemaga hivi, mimi ni mshauri wake wa WWK. Kuna wakati namshauri namwambia, mama, mambo yameshakuwa mengi, hebu tuyapunguze. Akaniambia, mama mchungaji, unajua mimi nikishaweka jambo langu huwa halifiliki. Hey, yaani anajiamini kiasi kwamba hata kama hakuna msaada mwingine, yaani jambo lake akiliweka huwa anafanyaje? Huwa linafanikiwa na miaka yote. Hongera mama. Kiukweli hongera zako, maua yake mpeni mama Kimu na Manani, mpeni maua yake hapo. Mpeni maua yake ya makofi matatu. Unajua kwa nini? Nataka nikwambie mtu wa Mungu, huyo namtolea mfano kwa hapo kwa sababu kwenye pointi yangu anaingia. Jimbo la Kigamboni nzima sisi ndio wa kwanza, miaka yote mitatu tumeongoza, sisi ni wa kwanza kwa habari ya kumtegemeza mchungaji wetu. Yaani sisi ni wa kwanza. Sipige makofi basi. Na wanafanya hivyo wanawake ndio nyinyi nyinyi, wala sio wengine wanatoka nje, hata nyinyi nyinyi. Ila yeye anachofanya mambo, jambo langu nikiliamua kulifanya mamchungaji, huwa halifeliki. Kwa hiyo anafanya namna yoyote ile. Yaani mtu ambaye amejiamini mwenyewe kwamba mimi nitafanya liwalo na liwe ili mambo yangu yaende. Haleluya. Ni lazima hapo, lazima hata Mungu ndiye atakutokezea. Wapo wanafunzi hapa kwamba mimi unajiamini wewe mwenyewe kwamba mimi sio wa kiasi hiki, mimi hapa natakiwa niwe wa daraja hili. Kwa hiyo unapojikubali ukajiamini kwamba mimi sio daraja hili, unapanda zako juu kwamba mimi ninachotakiwa nasonga zangu mbele, ninataka nifikie mahala fulani. Haleluya. Hilo inawezekana. Shida kubwa ni sisi wenyewe. Ukiona hufaulu ni wewe mwenyewe, wala sio shetani. Usimtafute shetani. Unajua mimi, yaani kwetu sisi ndugu zanguni, kuanzia babu na mababu wote ni masikini. Yaani hawakuwa na vitu kabisa kabisa. Ni mimi tu ndo angalau nina ka 2000 tu hapa, lakini yaani kwa kweli babu na babu ni wakati wao na mimi ni wakati wangu. Lazima mimi nikae kwenye ghorofa langu, mimi nikae kwenye magari ambayo wazazi wangu hawajakaa, mimi naingia kwenye Hapo ulipo, simama kwa miguu yako hapo ulipo, twende tukamwone Mungu wetu. Haleluya, haleluya. Simama kwa miguu yako. Nimezungumza mambo mengi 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 sana, nimezungumza mambo mengi mengi mno, lakini hapo kinachotakiwa ni wewe mwenyewe kujikubali, ni wewe mwenyewe kujiamini, ulione tatizo. Tatizo ni nini ambalo linakusumbua? Shida ni nini ambayo ilikuwa inakusumbua? Changamoto ni nini iliyokuwa inakusumbua? Ukishajua jambo hilo, nakwambia kila kitu kitaenda sawa, kila kitu kitaenda vizuri, kila kitu kitaenda vizuri. Acha kukata tamaa mama yangu, acha kukata tamaa ndugu yangu, acha kuvunjika moyo. Haijalishi familia yako iko aina gani, haijalishi uko huko kwa namna gani, kinachotakiwa ni wewe tu kama ulivyo, usimame wewe kama wewe, ili ulete mageuzi, ili ulete mabadiliko. Ni lazima ujilipue katika matatizo uliyo nayo. Mambo mengine hayaendi pasipokubali kujilipua. Kuna mambo hayaendi usipokubali kujilipua. Kuna mambo hayaendi usipokubali kujilipua. Wewe kama wewe, kuna mambo hayawezekani mpaka pale utakapojilipua. Haleluya, haleluya. Hebu nyanyua miguu yako juu. Haleluya.
Tutaimba wimbo hakuna lolote usilo liweza. Tazama, wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili.
Hebu imba ndani ya moyo wako, maanisha ndani ya moyo wako unachokiimba. Yupo Mungu wote mwenye mwili, yupo Mungu wote mwenye mwili, ambaye hakuna jambo halishindikani. Kila jambo linawezekana kwake, kila jambo linawezekana kwake, kila jambo linawezekana kwake. Ni lazima ujikubali, ni lazima ujiamini, ni lazima ulione tatizo ambalo linakusumbua. Mungu ataenda kukutendea.
Yawezekana uko hapa sawa na ujumbe aliyohubiri mtumishi wa Bwana Mchungaji Maria. Tumeona namna ambavyo wakoma wanne walijilipua. Yawezekana katika maisha yako kuna mambo hayaendi kwa sababu hujaamua. Kuna mambo hayasongi kwa sababu haujaamua. Unaishi kwenye hali mbaya ya uchumi. Unapoangalia mazingira yanayokuzunguka hauoni biashara ya kufanya. Unapoangalia mazingira yanayokuzunguka huoni cha kubeba na kuwauzia watu. Wakati mwingine una shilingi 5,000 mikononi, unasema hii 5,000 haitoshi, unatamani ukanunue chips. Kuna baba mmoja ambaye nilikutana naye Ile hali yake aliyo nayo. Yawezekana unapoangalia hali ya hewa na mazingira yanayokuzunguka huoni cha kufanya, lakini nakutia moyo kuanzia leo tunapokwenda kuomba maombi haya, anza kwa imani. Siku moja nilikuwa nasikiliza ushuhuda wa mama yetu Aurelia ambaye anasema alipita kwenye maisha ya shida. Siku moja wakiwa na mtoto mdogo Edina, akawa anabeba biashara ndogo ndogo, anaenda mpakani mwa Kenya, watu wanamcheka, anaenda mpakani mwa Kenya. Baadaye Bwana akamfanikisha, akachukua ndugu zake akaweka kwenye biashara, lakini leo yuko Kariakoo na leo tunaona na ghorofa hapa nyuma. Alijilipua akajikubali, akasema haya maisha mpaka lini? Wanawake na wanaume wa kanisa la TAG Kibada New City, umefika wakati wa kutokulia. Tuamue tufike mahali tuwe kama wakoma. Inawezekana kuvuka, inawezekana kupiga hatua, inawezekana kusonga mbele. Haijalishi eneo linaloangalia ni kama halijakaa sawa, lakini tunaweza kwa vishindo vya wakoma, na hatimaye Washami wataondoka, hatimaye Washami watatuachia ardhi, hatimaye Washami watatuachia nyara zao. Huko hapa kanisani hujaona mpenyo, tunakwenda kuomba maombi ya kujilipua. Yawezekana akili yako imefika mwisho, yawezekana ufahamu wako umegota. Tutakwenda kumwabudu Bwana kwa dakika chache, halafu nenda mbele za Bwana, mwambie Bwana, nipe ufahamu, Bwana nipe akili. Nimechoka kuwa mtu wa kawaida, nimechoka kuwa mtu wa kuomba kibarua, nimechoka kuwa mtu wa kuombaomba. Mwambie Bwana ninakuhitaji, Bwana ninakuhitaji. Amua mwenyewe, nenda mbele za Bwana, nenda mbele za Bwana, mwambie Mungu imetosha, maisha ninayoishi inatosha, chochote ninachofanya inatosha, mwambie nimeteseka inatosha. Wewe kama ni mgonjwa, Bwana, kuanzia leo ninakataa ugonjwa nilio nao. Hebu nenda mbele za Bwana, mwambie kuanzia leo Bwana, ugonjwa nilio nao ninakataa, ninachukua maamuzi. Kuna wakati unatakiwa kujilipua. Ninakumbuka wakati mmoja ambao nilikuwa nimefika mahali ndoa yangu haiko sawa, nikasema sitakula wala sitakunywa kwa siku 7, kama nikufa na nife, lakini Bwana akiniweka hai, mke wangu abadilike, mke wangu abadilike, mke wangu abadilike, ili huduma iende mbele. Na nilipoamua namna hiyo, Bwana aliingilia kati, akaponya mke wangu, akabadilisha tabia ya mke wangu, akaponya ndoa yangu. Na mpaka leo ninapokaa kwenye ndoa, ninasema ni miongoni mwa wanaume ambao wana ndoa bora, ambao wana ndoa bora. Umefika mahali mama, umefika mahali baba, chukua hatua. Hautamuona mchungaji, hautamuona mzee wa kanisa, maana sote nao majukumu, lakini nenda mbele za Bwana, Rizika, sikuelewi, sikuelewi, sikuelewi. Orapakaya masitarababa ikarabakora. Baba, tusaidie, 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 tukuelewe, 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 katika jina la Yesu wa Nazareti.
Ramashaka, riko shakara, riko
Oh yes.
Hallelujah. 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 Iko robo sana. Riko shaka. Yamasa. Inawezekana umesema ya kwamba mchungaji, tumekuelewa. Nahitaji maombi ya ziada, nahitaji maombi ya ziada ili nipate nguvu nyingine mpya kujilipua. Unaweza kusogea madhabahuni. Agizo imetolewa, imetolewa agizo moja. Unahitaji tena kama kasogea madhabahuni, mama uko wapi madhabahuni? Tuombe kwa ajili yako, tuombe kwa ajili yako. Mchungaji kiongozi amesisitiza sana na ametoa nafasi ya go ahead. Kwa yule mtu ambaye unahitaji, wewe usiweke peke yako. Maisha ya kujilipua ni maisha ambaye sio ya kawaida. Hebu jilipue mama yangu, jilipue baba yangu, jilipue
Tunakushukuru kwa ajili ya matendo yako makuu ya ajabu. Asante kwa ajili ya mtumishi wako ambao umemtumia kunena nasi kwa habari ya kujilipua. Mungu, mkono wako uwe juu yake, mwezeshe wakati mwingine, mpe Bwana upako, mpe Bwana mafunuo, mpe Bwana ujumbe unaofanana na saa na wakati na majira kwa ajili ya kanisa lako. Asante kwa kuwaponya wanawake na wanaume katika ibada ya leo, katika jina la Yesu. Tumefika mwisho wa ibada, tunakwenda Bwana kupumzika wakati huu, wakati wanawake wakiendelea na shughuli yao, na sisi wanaume tutakuwa na kikao katika jina la Yesu. Ninaomba kwa ajili ya wiki inayoanza kesho, ambayo Bwana itakuwa ni wiki ya mshike mshike. Ninaombea Bwana semina zitakazoendelea za watoto, ninaombea Bwana semina ya umisheni, ninaombea wiki lote linaloanza kesho, ulinzi wa Mungu ukawe juu yetu, ukatuponye na kutuandaa kwa ajili ya maombi yatakayoanza siku ya Jumatano, maombi ya shukrani ya kumaliza mwezi wa tatu na maombi ya kujiweka wakfu kwa mwezi wa nne. Baba, nenda na watoto wako katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi. Baba, tumeomba, hebu sema amen. Amen. Mungu wa mbinguni awabariki. Karibu mzee kiongozi.
Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu amekuja kuwepo pamoja nasi kwa ajili ya kutuhudumia mahali hapa. Ninajua kwamba tumemaliza ibada, lakini kwa niaba ya baraza la wazee na mchungaji kiongozi tutafanya zoezi moja fupi kabla hatujaingia kwenye ratiba za wanawake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ninaomba kanisa zima tutulie mpaka pale nitakapotoa mwongozo. Tunafanya kazi kulingana